Asilimia kubwa ya uharibifu wa ndoa wanaharibu wanaume pale wanaposhindwa kuwapa muda wanawake zao, kuwasikiza, kuwaambia na kuzungumza nao, kubembelezana nao. Hiyo ni kwa upande wa wanaume. Lakini upande wa wanawake ni kushindwa kujua vipi mimi najiweka nyumbani ili mume wangu akinitizama tu afurahie. Sisi ndoa zetu tunaishi Kiswahili, madhali nishaolewa ishapita miaka 7 8 nyuma, ndo twende tu, haiendi hivyo. Wewe ushaolewa, lakini kila siku wanawake huzaliwa wengine wapya kila siku. Husikii wewe siku hizi kuna msemo unasemwa, kuna watoto wanaitwa watoto 2000. Ha? Huu msemo uko sasa hivi, hawa watoto wa 2000, maana watoto 2000 sasa hivi ndo wana miaka 24 25 hapa. Wewe ushazaa watoto wako 4 5 huko, kisha bado wajiona ndo mmeshaolewa. Huyu mume anatoka nje anakutana na hivyo vitoto vya 2000. Kwa hiyo ndoa haiendi Kiswahili Swahili kama ambavyo wanawake wengi wanaichukulia. Ndoa ni kila siku ndoa. Sasa Mtume kasema mwanamke mzuri bora ni yupi? Ni yule mwanamke ambaye anatengeneza mazingira, mume wake akimuona tu anafurahia kwa namna anavyojiweka, anavyojiheshimu, anasuka kichwa chake, nywele zake, alimradi anachora japo piko ya 2500, ili mradi ana mabadiliko fulani hivi, yule mwanamke anaonekana. Kuna wanawake hawasuki. Ukimuuliza anasema sikupewa nywele za kusuka mimi. Hapana, katafute msusi ya kusuke. Na kusuka kwako ndio kule kubadilika. Mume anaona sura leo angalau imebadilika kidogo. Sio kila siku akija na kuona vile vile, hubadiliki, huna wewe hata mafuta mazuri ya kujipaka dakika chache, havutiki na wewe, hubadilishi videradera vile vya ndani ya nyumba ni hivyo kwa hivyo. Huendi wewe angalau mtumbani kutafuta nguo hii nikiivaa mume wangu ataniona nimebadilika. Wewe umo umo tu. Hiyo wewe ushachangia wewe ndoa yako kuyumba. Mtume kasema allati tasurruhu idha nadhara, ni mwanamke ambaye anamfurahisha mume pale anapomwangalia. Watutiuhu idha amara, na mwanamke ambaye anamtii mwanamume pindi anapomwamrisha. Mume akisema sam'an wa ta'an, muhimu iwe ni jambo ambalo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe katika madhambi. Mume akisema sam'an wa ta'an ala ar-ra's wal ain, nimesikia mume wangu na nitatii. Usianze kuleta ubishani, mbona mwenzangu anafanyiwa, mimi kila siku nankataza nisitoke. Ndo mume wako hataki utoke, tulia mama, ndo salama yako hiyo.